Iftar Special.
Hi guys, na karibuni katika toleo lingine la Iftar Special ambapo tunafundishana kutengeneza futari tofauti tofauti. Mko na dada yenu Monalisa kutoka Diko almaarufu Diko by Monalisa. Kama mnavyoona leo tuna mambo mengi mezani. Tuna maharage hapa yamechemshwa, tuna mchele msafi, tuna viungo vyetu. Leo tunatengeneza Mediterranean rice kama mnavyosikia jina Mediterranean. Vyakula vya Mediterranean area wanatumia warm spices kama mnavyoona hapa tuna iliki, tuna mdalasini, tuna karafuu, zinaitwa warm spices. Na zinaitwa warm spices kwa sababu ukizitumia zinapandisha temperature ya mwili wako, ndio maana zinaitwa warm spices. Tuna maharage hapa leo tutatengeneza maharage ya nazi, lakini pia tuna uyoga. Unajua dada yenu nimeolewa Uhayani. Baada ya kuingia Uhayani nikajifunza mambo mawili matatu, na hii ni recipe ya mama mkwe wangu, alinifundisha jinsi ya kutengeneza. Alipika siku moja na mimi nikajaribu nikabadilisha hivi na pale mpaka nikapata hii recipe. Huu ni uyoga wa karanga. Kwa tuna Mediterranean, tuna maharage ya nazi, tuna uyoga kama nilivyosema wa karanga, lakini hatuishii hapo. Tunatengeneza pia spicy milk punch. Kwa tuna maziwa kidogo yatakuwa spicy, anachoma choma, just beautiful. Kwa hiyo kaa mbele ya TV yako usiondoke, fasta kachungulia sijui mtoto, kaweke funga milango, ukirudi tunaanza kupika. See you soon.
Iftar Special.
Hi guys, kama nilivyowaambia tunaanza kupika, na kwa kuanza tutaanza na wali wetu. Tunatengeneza Mediterranean rice. Tutaanza na sufuria yetu safi. Ngoja niwashe moto ianze kupata moto. Baada ya sufuria yetu kupata moto, tutaweka mafuta kama vijiko viwili vya kula, alafu tutaacha mafuta yetu yapate moto. Hapa tunachoenda kufanya, tunakaanga kitunguu, tutaweka viungo kidogo, viungo vikishaiva tutaweka ka cube kidogo cha supu, tutapika, tutakaanga wali, tutamalizia kuupika. Kwa mafuta yetu yakishapata moto kama hivi, tutaanza kuweka vitunguu kama kiganja kimoja cha vitunguu maji. Na hivi nimevikata vipisi vidogo vidogo kwa sababu utaki kukata kitunguu kirefu hivi alafu unapika wali mdogo hivi. Unaelewa? Proportion. Kwa vitunguu tumekata vidogo kwa sababu wali nao ni mdogo. Tunataka mpaka wali uje kuiva kitunguu hata ukioni. Kwa hiyo kama kiganja kimoja, alafu tutaenda kukoroga, na hapa tunakitafuta kiwe golden brown. Kwa hiyo kuna kazi ya kukoroga, lazima ukoroge ili usije ukaivisha upande mmoja wala usije ukaunguza. Vitunguu vyetu vimeshaanza kulegea, vinakuwa translucent. Translucent bwana, transparent ni ile unaona ni kama maji, maji ni transparent. Translucent ni kama maji yaseme uyawekea labda maji ukisafisha mchele, unaona kidogo kwa mbali. Kwa hiyo ndio hapa translucent. Tuache viendelee kuiva. Wakati vitunguu vyetu vinaendelea kuiva, tutaweka sufuria nyingine pale ianze kupata moto kwa ajili ya kuunga maharage yetu. Haya ni maharage ya kawaida tu, nimeyachemsha na chumvi na kitunguu saumu. Baada ya kuiva nimechuja maji, tuna sasa kuyaunga. Tutaacha pani yetu ipate moto, nayo ikipata moto tutakuja kuendelea, lakini wakati pani ya maharage inapata moto tunaendelea kukoroga vitunguu vyetu. Kwa mbali vinaanza kubadilika rangi. Unaona? Beautiful. Sasa wakati vinaanza kubadilika rangi, na sisi tutaendelea. Huu ni mdalasini, tutaweka kipisi kimoja. Tutaweka iliki kama tatu, lakini hatuziweki nzima, tutazipasua ili zirelease ile aroma yake. Si unajua ina harufu fulani iliki tamu. Yes. Kama nilivyowaambia ni Mediterranean rice, tunatumia Mediterranean spices ndo kama mnavyoziona. Unajua wale watu wa Arabu, Wahindi ndo viungo vyao. Curry powder, sijui iliki, mdalasini. Baada ya kuweka iliki zetu tutaweka na karafuu. Endelea kuchanganya na harufu imeshaanza kusikika. Imeshaanza kusikika. It smells beautiful.
Yes. Kama mnavyoona vitunguu vyetu vimeshaanza kuwa golden brown. Tunakoroga ili visiungue. Pani yetu ya maharage nayo imeshapata moto. Tutaendelea nayo kwa kuiwekea mafuta kama vijiko viwili vya kula. Tutazungusha mafuta yetu na kuyaacha yapate moto. Turudi kwenye mchele wetu, vitunguu vyetu vinaendelea kuiva. Hapa vilivyofikia viko vizuri. Tutaenda kuweka sasa kitunguu saumu kama kijiko cha kula, alafu tutakichanganya. Yes. Inanukia vizuri jamani, acha tu. Tutachukua garam masala kama kijiko cha chai, tutaikoroga nayo. Hebu ona ambavyo inavutia, oneni inavyovutia. Tutaendelea kwa kuweka cube, kidonge cha supu kimoja, alafu tutakikoroga mpaka kiyeyuke. Sasa kama mnavyoona sufuria yetu kidogo kavu, tutaisaidia kwa kuweka maji kidogo kidogo sana, kudeglaze wanasema, kidogo tu kama hivyo inatosha. Kwa hiyo hapo vilivyokuwa vimenata chini vinaachia, kidonge chetu cha supu nacho kinasaidia, kinayeyuka. Mnaona rangi jamani? Acheni kabisa, acheni kabisa. Tutaenda kuweka chumvi kiasi tu, tutaichanganya. Tutaweka na soy sauce kijiko cha kula kusaidia tu rangi, kuongeza of course ladha, lakini pia kusaidia rangi ya wali wetu. Hapa tulipofikia tuko vizuri. Tutachukua sasa mchele wetu, na huu ni mchele ambao nimeuosha, umeshachaguliwa, tutauweka kuhakikisha kila kitu kimechanganyika pamoja, kitunguu, kitunguu saumu, viungo vyetu. Unaona karangi jamani? Acha. Kwa hiyo hapa kabla hatujaweka maji, tutaukaanga huu mchele kidogo, sawa eh? Tutauacha uendelee kukaangika kidogo, na wakati mchele unaendelea kukaangika, tutaendelea na maharage yetu. Mafuta yameshaanza kupata, yameshapata moto kama mnavyoona. Tutaweka kiganja kingine cha vitunguu maji. Kila kitu kinaanzia na kitunguu maji mwenzangu. Alafu tutaenda kukoroga na kuvipa muda vilegee. Wakati hapo vinaiva, tunaendelea kukoroga wali wetu na unaendelea vizuri, unasikia kabisa unaiva huko chini. Tutakoroga vitunguu vyetu huko. Ukiona mchele wako unaanza tu kushika chini, utaweka maji. Wa kwetu bado tutaupika mpaka kidogo ubadilike rangi. Utaanza kuwa kama light gold, sijui niseme, kama vile unaacha kuwa mweupe unaelekea kwenye njano fulani hivi. Mnasikia lakini unavyokaangika mchele, mnasikia? Acha tu, sijawahi kuwadanganya. Hapa niko na moto mdogo kwa sababu tukisema moto wote uende mkubwa hapa mmoja ataungua. Kwa kama mnavyoona vitunguu vyetu vinaiva kwa moto mdogo.
Huku mimi naendelea kupambana na mchele. Kama mnavyoona mchele wetu hapo umeshakaangika, unaendelea kukaangika. Unataka kuanza kushika, na kabla haujaanza kushika tutaenda sasa kuweka maji. Tutaweka maji ya kutosha kufunika mchele kwa niseme sijui sentimita 1. Mimi napimaga hivi. Unaona kidogo hicho kidogo? Huu mstari hapa, maji inabidi yafunike mchele kwa kiasi hichi. Kwa tutakoroga. Na hapa bado maji yetu machache, kama nilivyowaambia inabidi mchele ufunikwe kwa kama sentimita. Umeona? Kama hivyo hapa ni perfect. Tutaenda kufunika sufuria yetu. Tutaweka moto wa wastani, alafu tutaacha mchele wetu uive. Wakati mchele unaiva, vitunguu kunavyo vimeshaanza kuwa golden brown vya maharage. Anyway, mtaona ninavyofanya leo. Vitunguu vimeshakuwa golden brown. Tutaweka kitunguu saumu pamoja na tangawizi. Inanukia vizuri sana sana. Kwenye hiyo tutaweka turmeric ama manjano kama nusu kijiko cha chai. Tutaweka na curry powder kijiko cha chai. Inasaidia kuleta ladha. Na si mnajua theme yetu ya leo, Mediterranean spices, warm spices. Kwa tunachanganya viungo vyetu, na kama kawaida kwenye kuleta ladha tunaweka kidonge chetu cha supu. Kwa ambaye anaumiza kichwa, dada Mona, kwa nini unatumia vidonge vya supu? Vinaleta ladha jamani. Hebu imagine kitu kama wali upike na maji, alafu imagine mimi nipike wali wangu na supu. Ladha zitakuwa tofauti. Yote yani kwenye jitihada ya kuongeza ladha. Tutaweka maji kidogo kudeglaze pan yetu. Nikisema kudeglaze namaanisha, unajua unapika sometimes vitunguu vinashika chini, vitunguu saumu, labda nyanya nini. Kwa hiyo ukiweka maji vile ambavyo vimenasa chini vinaachia, huko ndo kudeglaze. Inaitwa kudeglaze pan ama kudeglaze sufuria. Unaona ambavyo inapendeza. Tutaweka na soy sauce kama kijiko kimoja cha chakula. Na kazi yake ni ile ile, ladha. Ladha, ladha, ladha. Yes. Sasa hii hapa ndio base ya maharage yetu. Kitunguu maji, kitunguu saumu, tangawizi, tumeweka curry powder, tumeweka na nanilio manjano, tumeweka na kidonge cha supu, tuna sauce ambayo iko very very rich hapa. Sasa kabla sijaweka maharage, kama mnavyoona hatuna maji sana. Nitaweka maji kiasi kutengeneza kama kamchuzi fulani hivi. Sasa huu mchuzi wetu ukianza tu kuchemka, tutaweka maharage. Tutaacha nayo yachemke kiasi. Wanasema ladha zioane ama zi marry together. Na wakati tunaacha sosi yetu ive, tutaangalia mchele wetu kama mnavyoona, mnaona umeanza kuchemka. Sawa? Tutakoroga. Alafu tutapunguza moto. Kisha tutachukua foil. Alafu tutaweka kwenye sufuria yetu.
Na tumeweka foil kwa sababu tunataka kusteam huu mchele, sawa? Hapa tunatumia moto mdogo sana. Kwa hiyo ule mvuke unaotoka badala ku escape ama kutoroka, unagonga foil, yale maji yanarudi. Ndio haya yanakuwa yanaivisha mchele wetu ama wali niseme.
Iftar Special.
Hi guys, karibuni kwenye kipindi chetu cha Iftar Special, na kwa ambao ndo kwanza mnakaa mbele ya TV yenu, kwa jina naitwa Monalisa Rwechungura au maarufu Diko by Monalisa. Kipindi ni Iftar Special ambacho ninawafundisha kupika futari tofauti. Leo tuna Mediterranean rice hapo, ina iliki, ina mdalasini, ina karafuu, ina kitunguu saumu, ina kitunguu maji, garam masala. Yani tumetumia zile Mediterranean spices, warm spices. Huko hapa tayari tuna nanili, tuseme ku steam, tunaupika kwa mvuke. Tuna maharage yetu ya nazi hapa, nayo yana kitunguu maji, kitunguu saumu, tangawizi, tuna curry powder, tuna manjano, tuna stock cube. Gorgeous. Kwa hiyo maharage yetu kama mnavyoona yanachemka vizuri. Unaona karangi ka orange fulani hivi, yale manjano ambayo tumeweka. Beautiful. Kwa kuendelea hapa tutaweka nazi. Sasa mnajua tunapika maharage ya nazi. Sasa maharage ya nazi kama mnavyosikia key ingredient hapo ni nazi. Hizi ni nazi packet mbili kwa sababu hatutaki uchoyo, sawa? Inabidi ukila uisikie nazi haswa. Kwa hiyo tutaenda kuweka nazi yetu. Jamani. Kabla hata kijafika mezani nimeshaanza kutoka mate. Una hii nazi jamani? Yesu, Yesu, Yesu. Changanya vizuri. Ebu oneni. Ebu oneni. Tukisema maharage ya nazi tunamaanisha hivi. Nazi iende sambamba na maharage. Mmeona rangi, mmeona manjano ambavyo imefanya maharage yetu yamependeza. Beautiful. Hapa tuchofanya tunayakoroga vizuri. Alafu tutafunika pani yetu na kuacha maharage yetu yaive. Tunaacha nazi ichemke. Jamani, siwezi kuelezea harufu, siwezi kuelezea ambavyo haya maharage yanavutia. Oh my goodness. Kwa hiyo hapa tunaenda kuyafunika, tuyaache yaive. Hapa niko kwa moto wa kati mdogo. Taratibu, hatuna haraka leo. Hapa ndio niko moto mdogo kabisa. Wakati maharage yanaiva, twende tukageuze wali wetu. Na mnaona? Mnaona? Jamani, Mediterranean rice. Tunaenda kupindua. Na ili kukoroga mchele unaanzia chini mpaka juu. Chini, kwa sababu unajua wali uko delicate. Haya maharage yako tayari. Tutayafunika tu yaendelee kuiva kwa moto mdogo kwa kama dakika 5, lakini otherwise hapa kila kitu kiko sawa. Mchele wetu ama wali wetu Mediterranean rice imekuwa ina steam kwa dakika tuseme kama 20 kama mnavyoona. Kwa kwenda kuumalizia tutaweka raisins ama zabibu zilizokaushwa. Kwa kawaida kuna zabibu za gold, golden raisins na kuna black raisins. Hizi hapa ni za gold, tutaweka kama kiganja. Pia hapa nina parsley nimechanganya na giligilani. Parsley na giligilani ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo nimekata tu fresh, tutaweka kama hivyo, kisha tutachanganya vizuri wali wetu ama Mediterranean rice yetu. Unaona mnavyovutia, kijani kidogo, raisins, kuna kidonge cha supu hapa, hamna ladha ya maji. Yaani tunakula flavor juu ya flavor. Tutafunika wali wetu na kuweka pembeni. Twende tukaangalie maharage haya nayo kama mnavyoona yako tayari. Si mnaona? Sauce yetu iko thick vizuri, nazi imekolea, maharage ya njano, tuna ile turmeric, tuna curry powder. Beautiful.
Cha kufanya hapa, tunaenda kupumzika kidogo, mimi nitoe hivi jikoni. Tukirudi tunakuja kupika uyoga, tunamalizia na spicy milk punch yetu. Kwa hiyo usiende mbali, kaa mbele ya TV yako, sasa hivi narudi.
Iftar Special.
Guys, kama mnavyoona tumeshaweka maharage yetu na wali pembeni. Tunamalizia sasa kupika uyoga wetu wa karanga na spicy milk punch. Kwa kwanza hapa nina sufuria ndogo, tutaweka maziwa fresh kama lita hivi. Ndani yake tutaweka pilipili manga. Msikia spicy, spicy manake kidogo moto inachoma. Tutaweka turmeric ama manjano kuyapa maziwa yetu rangi. Tutaweka mdalasini, si mnajua theme ya leo, warm spices. Tutaweka iliki, tutazipasua kama kawaida yetu ili zitoe ile harufu yake, kale kaladha, ule utamu wake. Pia tutaweka karafuu, alafu tutaacha maziwa yetu yachemke, sawa eh? Inabidi tuweke na tangawizi, lakini hatuwezi kuweka sasa hivi kwa sababu ukiweka tangawizi kwenye maziwa fresh ya baridi yatakatika. Kwa hiyo tunaacha yachemke, yakishachemka tutaendelea na kuweka vitu vingine. Hapa tuna sufuria yetu ambayo tutapikia uyoga. Tutaanza nayo kwa kuwekea mafuta yapate moto, vijiko viwili vya kula. Na kama nilivyowaambia, mimi nimeolewa Uhayani. Wahaya bwana, vyakula vyao vingi wanapenda kutumia karanga. Wana mboga yao inaitwaga nsanyusa, hiyo wanatumiaga nyanya chungu. Lakini mama mkwe yangu yeye anaipika hiyo nsanyusa, lakini yeye hatumii nanilio nyanya chungu, anatumiaga uyoga, which mimi nilifind iko very interesting. Kitu very, jaribuni muone, it's just amazing, very very good. Kwa hiyo tutaanza kwanza kwa kuweka kitunguu maji. Wakati vitunguu vinaiva, tutachukua mchapio, tutawhisk huku kwenye maziwa yetu. Inabidi uwe makini kuangalia, unajua maziwa yakipata moto yanapandaga. Kwa hiyo usicheze mbali na ile eneo. Sasa nawakumbusha tena kwenye swala zima la kufuturu. Ukiwa unafuturu unatakiwa ule mlo uliokamilika, sawa eh? Sio unaonja tu tende labda na chai unaacha. Inabidi ule uwe na wanga, uwe na protein, uwe na vitamins, uwe na mafuta. Kwa hiyo hakikisha chakula chako kina kila food group, sawa eh? Ili upate mwili wako upate nutrition inayohitajika. Bila hivyo unaweza ukamaliza mfungo unaumwa. Vitunguu vyetu vinaendelea vizuri kama mnavyoona, vinataka kuanza kubadilika rangi. Maziwa yetu nayo yanaendelea vizuri kama mnavyoona, yameshabadilika rangi, nayo yanakuwa ya njano. Kale ka turmeric kanafanya kazi. Tutaweka na tangawizi kiasi kidogo tu. Alafu tutaweka uyoga wetu, sawa eh? Na huu nimeukatakata vipisi vidogo. Baada ya kuchanganya, tutaacha sasa uyoga wetu nao uive kama dakika 5 hivi. Utaona unaanza kusinyaa, utapata nao rangi kiasi, utakuwa brown, alafu ndio tutaendelea na hatua inayofuata. Tunaona sufuria imepoa zile mbwembwe kwa sababu temperature ya sufuria imeshuka. Uyoga nao unaanza kidogo kuiva, inabidi urelease yale maji yake ukauke. Ukishapata rangi, tutaendelea na hatua inayofuata. Kwa hiyo usikae mbali ya TV yako, tutapumzika kidogo, tukirudi tutakuwa tunaendelea kuangalia uyoga wetu unaendeleaje na maziwa yetu yatakuwa yameshachemka, tutaendelea na hatua inayofuata.
Iftar Special.
Kama mnavyoona maziwa yetu yameshaanza kuchemka. Na wakumbusha hii ni spicy milk punch. Maana ya spicy ni ina spice kidogo, kuna kamuwasho. Kwa hiyo kwa sababu maziwa yameshachemka, tutaendelea kwa kuweka tangawizi yetu. Tutachukua pilipili. Tutakachofanya ni tutachukua kisu, tutaitoboa mara moja tu kila upande kama matobo mawili, alafu tutaiweka nayo kwenye maziwa yetu. Moto tutatumia mdogo ili tangawizi tuipe muda nayo iive, pilipili nayo kidogo harufu ile infuse maziwa. Tutaacha yachemke kwa kama dakika 5. Baada ya hapo yatakuwa yako tayari. Uyoga wetu kama mnavyoona unaendelea kusinyaa. Tunausote tunasema ama kustir fry. Wakati maziwa yanaendelea kuchemka, pia tutaweka sukari kwa sababu yakitoka hapa tunaenda kuserve. Hamna mambo sijui ya kuweka kwenye chupa alafu sijui sukari, no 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 no. Kwa hiyo hii hapa kama vijiko viwili hivi vikubwa vinatosha. Sasa hapa nina karanga, na hii ni karanga iliyosagwa, unga tu ile, nikaweka maji ya moto nikachanganya. Kama hauna unaweza ukatumia peanut butter, ukachukua ukaiweka na maji ya moto ukachanganya kuilainisha, pia inafaa. Kama mnavyoona uyoga wetu umeshapatapata rangi, umesinyaa vizuri. Tutaenda kuweka sasa karanga yetu. Tutapunguza moto kwa sababu karanga ina tabia ya kushika, alafu tutaweka. Tutachanganya vizuri, alafu tutafunika na kuacha uyoga uendelee kuiva. Maziwa yetu kama mnavyoona yanachemka hapa, yako tayari. Nitaenda kuzima jiko, chuje, niyaweke kwenye jug tayari kwa kuserve. Guys, tumefikia tamati ya toleo letu la leo. Kama ndo kwanza unakaa mbele ya screen yako, karibu, bado hujachelewa. Tumefika ile sehemu muhimu ya kula. Leo tumepika Mediterranean rice. Hii kama mnavyoona ilikuwa na iliki, mdalasini, karafuu, sijui chicken cube, vitunguu maji, beautiful. Tuna maharage ya nazi hapa kama mnavyoona yana turmeric, manjano, tuna rangi, tuna curry powder, tuna nazi ya kutosha. Hapa tuna uyoga wa karanga. Hii recipe ya kwetu wa haya, wai tukasinge wa haya wenzangu. Tuna uyoga wa karanga, lakini pia tuna spicy milk punch. Hii nayo ina pilipili, ina pilipili manga, sijui karafuu, ina tangawizi, turmeric nayo ni ya njano. Lovely, lovely, lovely. Na kama kawaida yetu jamani, tuendeni tukapakue tuonje. Sawa? Maana ya kutoka jasho kusota ni nini? Unapika ili iweje? Unapika ili ule. Hebu ona wali ulivyo mzuri, una raisins, zile zabibu. Tuna zile warm spices zetu za Mediterranean zenyewe, Mediterranean spices. Hebu ona harage ile. Ona, ona, ona. Hamna mambo ya maji maji wala nini. Ukisikia harage la nazi ni harage la nazi kweli. Hapa tuna uyoga wetu nao. Lovely. Mnakumbuka milk punch yetu? Spicy milk punch. Ona ilivyo very very rich. Waswahili wanasema unyama kama wote. Jamani, twendeni tukaonje. Chukue wali kidogo, harage, uyoga.
Ni tamu na ni tamu tena. Beautiful. Wewe kwa na nanili milk punch yetu, spicy milk punch. Unapata ile harufu ya pilipili kwa mbali. Unasikia pilipili manga, tangawizi, haichomi sana mdomoni. Perfect. Tunashukuru sana kwa kuwa na sisi katika episode yetu ya leo. Kama umekuwa unafuatilia Iftar Special, usahau kutuandikia, kutupa mrejesho. Handle ni @stbongo na Diko by Monalisa. Tutakutana tena katika episode inayofuata. Perfect. Bye guys.
Iftar Special.